Watu wana ujasiri hapa duniani, utakuja kukimbia yani. Yaani kaamua kabisa Jumamosi hii kufunga harusi. Manake ameamua kuudhihirishia ulimwengu kabisa kwamba anataka kuanza kuzini rasmi. Jamani, hata aibu hamna. Mtu kabisa ameamua kuita na wazazi, kaita na matarumbeta, maseminari, kaita na wachungaji kabisa. Wamthibitishie, wathibitishe kwamba saizi anaamua kuzini. I wonder on the earth which things is happening. Kwa kweli. Unaita tena na wazazi wako na wazazi wake wa huyo mwenzio. Unadhihirisha kabisa rasmi kwamba jamani, naanza kula mzigo sasa rasmi, sio kwa kuibia ibia. Siwezi mimi. Kabisa. Siwezi hiyo kazi, nakwambia siwezi. Hata aibu hamna. Hivi saa hizi jioni jioni hii nasikia wamechukua hadi lodge. Wamechukua hadi lodge, sijui nini. Nyumba za kulala wageni, hiyo nini hoteli, tena wanaenda kulala hotelini huko. Wanaenda kulala hotelini kabisa, wazini rasmi kabisa. They are happy. Na kwenye harusi they are happy kabisa, wamekaa mbele pale, tunawaangalia pale mbele tunasema Kwa hapo wanafuraha jioni wanaenda kufanya jambo hili na hili. Siwezi mimi. Harusi siwezi kufunga harusi mimi. Yaani dunia nzima wakae wanajua jioni kwa saa 2 ile usiku ule, usiku huu wa leo hii tutakuwa tunafikiria nini juu yao. Tutakuwa tunasema hivi saa hizi sijui wanafungua zawadi, sijui zawadi. Shughuli hiyo siwezi mimi nifunge harusi, yani dunia nzima wajue. Hata marafiki zangu wote wajue kwamba huyo saa hizi anaenda kufanya jambo hili na jambo hili. Hiyo shughuli siwezi. Mi kama mimi hiyo shughuli siwezi kabisa. Siwezi. Unfortunately haiwezekani chini ya jua hii. Kwa kweli haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Na kabisa eti watu wanachangia na michango. Yaani nichangie mchango 20,000 sijui 50,000. Saa hizi michango imeanza kufika hadi laki. Nichangie laki watu wakafanye uzinzi. Siwezi. Siwezi mimi hiyo kazi. Nichangie sijui eti niende hadi kuselebuka kusherekea. Eti niimbe na nyimbo za gospel tena watu wanaenda kufanya uzinzi. Siwezi. Hata harusi yenyewe siwezi kufunga. Eti ni mbele ya wachungaji kabisa nitafanya uzinzi kwa uchangamfu. Ndikani like siwezi mimi hayo mambo kabisa. Haki ya kweli kabisa. Party and parcel mimi hapana, hiyo haiwezekani. Na mtu mwenyewe nilikuwa namheshimu sana, yani nilikuwa namheshimu, nafikiri labda ni mstaarabu sijui nini na nini. Nimesikia naye anafunga harusi. Yaani ustaarabu wote ule, ina maana naye anapendelea sana hayo mambo. Ustaarabu wote ule ushika Biblia. Kumbe naye ni mpendelevu hayo mambo. Oh, simo kabisa. Simo kabisa. Na kwenye harusi huko naona amefurahi, ameshona hadi nguo kaunda, ameshona kaunda suti. Kwamba anadhihirishia ulimwengu kwamba anaenda kufanya jambo fulani. Hicho kitu never, hakiwezekani kabisa. Harusi mimi pale ndugu zangu wifi, akina Makonjeta, akina rafiki zangu wote, akina Stefania, akina Birigita, akina sijui Sosteni. Sosteni naye akae pale anaona kabisa anadhihirishia ulimwengu kwamba jamani, akina Sosi, akina Konji wote hao naanza saizi kufanya uzinzi rasmi, na leo jioni naenda hosteli fulani. Hapana. Hapana. Bora tu nishindake na kunywa maziwa ya asasi huku ndani. Ila kwamba eti nifunge harusi, niwachangishe watu na hela kabisa kwamba waje wasapoti uzinzi, hilo haliwezekani kabisa. Never.